Nikukaribishe Love Life Academy, na Mungu ametupa neema, na leo tuna topic inasema haya mambo matano usiyapambanie kwa mpenzi wako, ni haki yako. Wewe unachotakiwa ni kumpa mateke haya. Kuna mamilioni ya watu wanapambania vitu ambavyo wasingepambania kwa wenzi wao, ni kwenye mahusiano. Usivipambanie. Ukivipambania, iwe ni kwenye ndoa au kwenye uchumba, utaathirika na mwisho wa mwisho utajikuta umeingia kwenye upande ambao maisha yako yataanza kuwa na changamoto. Sasa haya ninayokufundisha zingatie, kwa sababu utaweza kuona matokeo. Cha kwanza usichotakiwa kupambania, usipambanie kupendwa, kukubalika au kuthaminika. Tengeneza thamani yako, tengeneza upendo kutoka ndani, tengeneza kujikubali. Na maana Yesu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Mungu aliyekuumba amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo ukitafuta kupendwa, na maana utafanya vitu ambavyo muda mwingine vitapoteza thamani yako, uhuru wako, utu wako, ili kusudi ukubalike na mwanadamu. Mwanadamu siku zote anaona kasoro kwa mwanadamu mwingine, ila mwanadamu anapotambua uthamani wake, kila unachokiona wewe ndo utakachopata. Neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini cha pili ni kuoa au kuolewa. Yaani usipambanie kuolewa au kumoa mtu, ni mpaka mkubaliane, muelewane, muwekeze sawa, ndo ndoa itokee. Uchunguze, ujiridhishe na uamini kwamba uliko kwenda ni sahihi. Kuna watu leo wameoa wachawi, kuna watu leo wameoa watu wabaya, kuna watu leo wameoa makahaba, kuna watu leo wameolewa kwa wazinzi, kwa sababu walipigania ndoa, walipigania mahusiano. Sasa leo wanajuta na kusaga meno. Tulia, jiridhishe, chunguza ndugu, jamaa, marafiki, chunguza wazazi wake, mchunguze na yeye. Kosea vyote ila usikosee kuoa au kuolewa, sababu mahusiano yana pasenti kubwa ya kuleta furaha na amani au kupoteza furaha na amani, kukuleta kwa Mungu au kukutenga na Mungu, kukuletea mauti au kukuletea uzima. Kuna wengi leo wamekunywa sumu, kuna wengi wamejiua kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo rudi kwenye akili yako, toka kwenye hisia. Tatu, amua usipambanie abadilike au abadili tabia usioipenda. Ukigundua mpenzi au mwenzi ana tabia usioipenda, ndugu, mwanadamu huwa abadiliki. Ukiona hiyo tabia ni chronic, ni bora ujiengue, tafuta mwingine sahihi. Labda kama umeshapanga kwamba hii nitaivumilia na hata kama niteseke sawa, kwa sababu kusema atabadilika hiyo sawa. Anaweza abadilike kwa muda, lakini baadaye atarudi. Tabia ni ngozi. Kinachoweza kumbadilisha mwanadamu ni pale anapompokea Kristo, anapomwamini Mungu, anapoenda katika misingi ya Mungu, ndiye ataweza kubadilika. Lakini kwa akili yako kumbadilisha mwanadamu, sahau. Ile tabia aliyonayo, jua ndo hiyo hiyo. Kama alikuwa ni mzinzi, atakuwa hivyo hivyo tena na zaidi. Kwa tabia huwa inakuwa mara 10 zaidi ya ile uliyomkuta nayo. Kwa hiyo kama alikuwa ni muongo, atakuwa muongo mara 10 yake. Hata kama mwanzo atajifanya oh, mara oh nini tunaacha nabadilika, lakini huo ni uongo. Kwa hiyo ukiona ana mambo ambayo huyapendi au tabia ambazo huzipendi, usifikiri kwamba atakuja kubadilika mbele ya safari. Ni bora uteme, uondoke, ili utafute mwingine aliye sahihi. 4, usimlazimisha, usipambanie kwa mpenzi wako kwamba akatae baadhi ya watu au awaondoe watu kwenye maisha yake. Mfano, afute namba fulani, awaondoe watu ndo umpende. Hayo yote ni mambo ambayo si ya msingi. Unachotakiwa ni kumwachia uhuru, yeye mwenyewe ataangalia thamani yako na wale watu iko vipi, na mtu mwenyewe atabadilika. Lakini yeye hakumlazimisha, mwisho wa mwisho itakuja kuleta migogoro, kwa sababu baadaye ataona ni kama umemnyima uhuru, umemnyima amani, ni kama umemnyima haki yake, na mwisho wa mwisho hiyo hali itakuwa ni kidonda kwake na kumletea mawazo, na mwisho wa mwisho hayo mahusiano yenu baadaye, baada ya kuzoeana, yataanza kupoteza thamani, kwa sababu wale aliowafuta na aliowaondoa kwa lazima ataanza kuwakumbuka, huenda ndo wangempa furaha kama mkianza kuleta mambo yasiyoeleweka ndani ya yale mahusiano baada ya kuzoeana kwa muda. Tano na mwisho, usipambanie kwa mpenzi wako aape kuwa atakupenda wewe peke yako na kuambatana na wewe na kuacha watu wengine, mpaka yeye mwenyewe Afanye maamuzi yake binafsi. Ni mpenzi, umemkuta yupo kwenye mahusiano tofauti tofauti, usimlazimishe aape. Hapana, wewe approach kama ukigundua ana mahusiano yale mengine nataka kuyaachilia, ina maana wewe jiondoe, endelea na maisha, sababu kulazimisha kwako hakutosaidia. Baada ya kulazimisha, baada ya muda ataanza kuwakumbuka wale watu. Lakini mtu akichukua maamuzi yake kwa akili yake, kwa kutambua thamani yako kwenye maisha yake, hapo ndipo hataweza kurudi nyuma. Lakini ukimlazimisha, baadaye mkakorofishana au tatizo likatokea, ataanza kuwakumbuka na wenda atawatumia kama njia ya kulipa kisasi, na mwisho wa mwisho unakuta hakuna ulichokifanya. Maisha ya mwanadamu yeyote hayawezi yakalazimishwa na mwanadamu. Kumbuka ipo nguvu ndani yake au yupo Mungu ndani yake. Kumbuka roho ya mwanadamu imezungukwa na roho tatu. Kuna roho yake mwenyewe, kuna roho wa Mungu au roho wa shetani. Sasa mwanadamu anapokuwa nje ya Mungu, ina maana roho yake inabustiwa na roho wa shetani. Lakini mkiwa kwenye misingi ya Mungu, roho zenu zitabustiwa na roho wa Mungu, na hapo ndipo mahusiano yenu yatakuwa ya furaha na amani. Leo wote wanaouana, wanaogombana, wanaotofautiana, kwa sababu wote wamemwacha Mungu, au mmoja ndo anayemjua Mungu lakini mwingine hamjui Mungu. Kwa hiyo wale wanaofanana ndo huruka kwa pamoja. Mtu akiwa na roho wa Mungu na mwingine ana roho wa Mungu, hao watu watapatana milele. Lakini mmoja akiwa na roho wa Mungu, mwingine ana roho wa shetani, hao ni maji na mafuta. Ndio maana unaona ndoa nyingi sana zinavunjika, hususan wanawake wanakuwa wanapambana kuwa karibu na Mungu, lakini wanaume wanakuwa mbali, nayo mahusiano unakuta yanapata changamoto. Kwa nini? Kwa sababu roho wa Mungu anapingana na roho wa shetani, na mwisho wa mwisho yale mahusiano yanapata changamoto. Rudi kwenye misingi, mjenge ndoa yenu, mahusiano yenu, uchumba wenu kwenye misingi ya roho wa Mungu. Roho zenu ziongozwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu aliye hai, na kupa uhakika ndoa yenu itadumu na kuna giza litakalotawala maisha yenu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.